Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Ni ombi langu kwamba wapenzi watazamaji, kama mnatutazama kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription, ushare content zetu tafadhali. Karibu niweze kuwapasha. Mahakama ya juu, nikimaanisha High Court, imeweza kutoa uamuzi kuwazuia maafisa wa polisi ambao hawajavaa uniform kutowakamata wananchi kipindi ambapo wanaandamana kulalamikia mahala ambapo serikali haijaweza kufanya vizuri kazi. Like now, the recent protest of Gen Zs, tuliweza kuona lawama ama lalama zikitolewa kwamba vijana wa Gen Z wanatekwa nyara. Unapata kwamba wewe uko na simu yako na maji yako na maybe na bendera ya Kenya unaandamana, alafu mtu mwenye amejifunga uso amebeba bunduki anakuteka nyara, wanakuchukua kwenye kituo cha maafisa wa polisi. Sasa kitendo hicho kimeweza kukataliwa na mahakama ya juu, nikimaanisha High Court, hii leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo uamuzi kutoka mahakamani uliweza kumuonya Inspector General, Acting Inspector General Masengeli, ambapo mahakama iliweza kumwambia kwamba ahakikishe kila afisa wa polisi ambaye anatumwa kwenda kuwasaidia wananchi kipindi cha maandamano kuandamana awe amevaa sare rasmi pamoja na zile sare zao ziwe zimeandikwa jina la afisa wa polisi hapa, ndiposa maybe afisa fulani akifanya kosa anatambulika. Because ladies and gentlemen, wacha tuseme hili, katika maandamano ya juzi ambayo yaliweza kufanyika ya vijana wa Gen Z, ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wanalalamikia uongozi mbovu, uongozi mbaya wake Rais William Ruto, ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wanataka corruption iweze kuisha, ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wanaomba kwamba tribalism, ukabila uweze kuisha katika taifa letu la Kenya, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iishe, overtaxation iishe, judicial killings iishe, audit of the national debt iweze kufanyika. But now kipindi ambapo vijana hawa walikuwa wanaandamana, wakiandamana kwa barabara, wakilitakia taifa lao mema, ulikuwa unapata kwamba kuna maafisa wa polisi ambao hatujui walikuwa snipers, hatujui endapo walikuwa maafisa wa polisi ama walikuwa majambazi ambao walikuwa wametumwa na serikali. Hawa, hizi picha ambazo unaona hapa, walikuwa wamejifunika uso, hawajaweza kuvaa sare, but wako na bunduki na wametumwa na serikali. At times walikuwa wanawakamata wananchi, wanawasindilia kwa gari. Wewe ukiwa unaandamana, ukiwa unataka corruption iweze kuisha, ukiwa unaandamana ukitaka ajira kwa vijana iweze kupatikana, unashtukia mtu amekukamata, alafu anakuambia ni afisa wa polisi. Unyama wa hali ya juu. Ladies and gentlemen, hata maafa mengi ambayo yaliweza kutekelezwa hapa nchini kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z yaliweza kutekelezwa na maafisa wa polisi ambao hawakukuwa wamevaa sare rasmi. Walikuwa wamejifunika uso, walikuwa wamevaa makoti ambayo si sare ya polisi, Mpaka unashindwa kung'amua huyu alikuwa ni afisa wa polisi ama ni jambazi. Because tuliweza kuambiwa hivi, High Court has issued orders directing the Inspector General of Police to ensure that officers do not hide their identity face when deployed in demonstrations. The police have been directed to wear name tags while service number should be displayed as part of their uniform. So, Inspector General wa polisi ameweza kuonywa na kuambiwa kwamba kipindi cha maandamano utakapoachilia maafisa wako wa polisi waende kuchunga maandamano, wananchi wasiharibu mali ya serikali, make sure that polisi wako na tags hapa, make sure that hawajifuniki uso. Kama ni afisa wa polisi, mbona ajifunike uso? Kumaanisha hawa ambao walikuwa wamejifunika uso walikuwa wamepewa maamuzi na serikali ya juu kwamba shoot to kill, waue wasionekane. Because kama alikuwa ametumwa akuje kuchunga maandamano, mbona ajifunike uso? Because katika katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba kipindi ambapo wananchi wanaandamana, first thing they must notify the Inspector General what the Gen Zs were doing, and even they were notifying the Nairobi Police Commander Adamson Bungei, ambapo Inspector General alikuwa anawaruhusu vijana wa Gen Z kuandamana. Na katiba inasema kwamba kipindi ambapo mmekwisha fikisha barua, polisi watatolewa ili kuja kuwalinda maandamano yakuwe ya amani. Kama hao ni maafisa wa polisi ambao wameweza kutumwa na serikali, mbona wajifunike? Mbona wasivae sare rasmi? Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba this is after Law Society of Kenya moved to court under a certificate of urgency, arguing that the police and their agents have been threatening the creation of accountable national police service. Pending hearing and determination of this application and petition, only uniformed police officers who are badged and clearly identified may be deployed for the sole purpose of assisting the protesters in expressing their rights guaranteed under Article 37 of the Constitution. According to LSK President Faith Odhiambo, police officers who assault peaceful protesters exercising their constitutional rights needed to be held accountable. During anti-governmental protests that rocked the country in the past 2 months, the LSK constantly condemned the police brutality meted out against the protesters, including arrest and forceful disappearances. Nasikia huyu president wa LSK anasema kwamba kikatiba afisa wa polisi hapaswi kujifunika. Sasa kama unalichunga taifa, mbona ujifunike? Kama umepewa kibarua na serikali, mbona ujifiche? Unajua the likes of Rexy na Wakenya wengine ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, wale ambao waliweza kufanya huo upuzi walikuwa wamejifunika, hawaonekani. Hata wewe uliweza kuona wakizurura Nairobi wamejifunika, hawaonekani. The reasons as to why the LSK President Faith Odhiambo aliweza kwenda mahakamani na kuweza kutaka maafisa wa polisi kipindi ambapo wanaenda kuzuia ama kuchunga maandamano wafae sare rasmi za maafisa wa polisi, sare ambazo ziko na badge, sare ambazo ziko na namba, sare ambazo ziko na majina rasmi. Imekuwa vigumu kuweza kung'amua afisa fulani ndiye aliweza kuwaua wananchi Kipindi cha maandamano. Kwa sababu ladies and gentlemen, video zimekuwa zikicirculate online zikiwaonyesha maafisa wa polisi wakiwaua wananchi hata outside parliament. Tarehe 25 June tuliweza kuona Gen Z wakiuawa outside parliament. But sasa wale watu walikuwa wamejifunika uso, you can't identify that person. So imekuwa vigumu kwa LSK, Law Society of Kenya, kuweza kujua yule mtu fulani anaitwa mtu fulani, yule mtu fulani anaitwa nani, kuweza kumshtaki. That is the reason as to why iliweza kuwafanya wakaenda mahakamani wakitaka maafisa wa polisi wavae sare rasmi, sio kuvalia raia alafu unawaua wananchi umejifunika uso. What is your take, ladies and gentlemen? The reason as to why nimekuambia LSK waliweza kwenda mahakamani, imewakalia vigumu kufungulia maafisa wa polisi kesi wale ambao waliweza kunaswa kwenye picha, kwenye kanda wakiwa wanawaua wananchi, because wamejifunika uso, hawajaweza kuvaa sare rasmi, hawajui majina yao, hawatambuliki. So imekaa vigumu kuweza kuwafungulia mashtaka ili familia za wale wapendwa zetu ambao waliweza kuuawa zipate haki. What is your take? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Je, unaona hilo litaweza kutendeka? Na nimekuambia kwamba hawa watu ambao walikuwa wamevaa nguo za nyumbani na walikuwa na bunduki, wale walikuwa wamepewa orders, shoot to kill. See you in the next video.